Mubarakan fiha ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'da al-mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima kathiran daiman ila yawmiddin. Amma ba'd, leo tukiwa katika mwezi 22 katika 13 10 ya itqum minan nar. Mwenyezi Mungu atujalie atuache shingo huru na moto, atuache shingo huru na korona, atuache shingo huru na kila mabalaa na maafa. Muda tuko hai sisi na wazee wetu na ndugu zetu na watoto wetu na wote jamii muslimina wa muslimati. Tuko katika masala, jana tulianza kidogo, wa halil ghuslu lisaimi makruhun, je, kuoga mtu alikuwa ndani ya funga anasomu, je, kukoga kwake ni karaha? La yukrahu. La, jawabu imetoka la. Alghuslu lisaimi la yukrahu, kuoga kwa mwenye somu sio karaha, bal huwa mubah, bali ni mubah. Mubaha tumesema jana ni jambo ambalo mtu akilifanya apate thawabu, akitolifanya apate dhambi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa khusa ma yubahu bistiwai alfi'li watarki ala sawai, husisha lile ambalo ni jambo la mubah kwamba liko sawa sawa kulifanya na kutokulifanya liko sawa sawa. Lakini alafu akaendelea, lakini idha nawa biaklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa, lakini ikiwa ametiania hilo hilo jambo la mubaha, lakini idha nawa biaklihi alquwa, kula pia ni mubaha. Ukitaka utakula, ukitotaka usile, wewe na nafsi yako tena. Kula ukila upate thawabu, ukitokula upate dhambi. Sasa lakini akasema Mwenyezi Mungu, lakini idha nawa biaklihi alquwa, lakini akinuia kula kwake kwamba ili apate nguvu, li taati llahi, kwa ajili ya taa Mwenyezi Mungu, lahu ma qad nawa, ana yeye yale ambayo aliyoyanuilia, anayo yeye yale ambayo aliyoyanuilia. Kama Mtume sasa anavyosema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, takuwa nia yake ile aliyonuilia. Kula ni mubah, lakini kutakula ili upate nguvu, ikitokea jihadi uweze kupigana hali kuna nguvu, kula yako ile itakuwa wewe unapata thawabu, uko ndani ya taa. Unakula daku upate nguvu kesho, ili saumu isije kukushinda, uwe na nguvu uweze kwenda kufanya ibada kwa uzuri. Daku lako lile basi ni taa. Basi na kukoga, kitia nia nzuri kwamba Uislamu unasema nini Uislamu? Unasema alislamu nadhifu. Mtume sana anasema alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, kujinadhifisha. Fatanadhafu, Mtume sana anasema jinadhifisheni, jisafisheni. Fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhifun, haingii peponi ila mtu aliyekuwa msafi. Basi ukijinadhifisha wewe ukaona koga, kujinadhifisha hiyo unajinadhifisha nje ya mwili wako, na ndani ndio bora zaidi. Basi kusafisha moyo, na moyo unasafika kwa kuleta istighfari, kuleta dhikri kwa wingi, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, ndio moyo ndio unasafika. Kwa hivyo kuoga ni mubaha, lakini sasa mtu akioga mwenye saumu vipi? Karaha ni kuoga, sijui kwa mwenye kufunga imeulizwa, je, ni karaha? Ikajibiwa la, sio karaha.
Bali huwa mubah, bali ni mubah. Na mubah ni kama hivyo, akiwa katia nia nzuri atapata thawabu. Tukaeleza jana yaliyopo ndani ya taaliki kwa urefu, masala ya kuoga na madhehebu yale khilafu zao. Sasa leo anasema waqila, pamesemwa in kana alghuslu baada alasri fa innahu makruhun, ikiwa kuoga baada ya asiri, kisha swala asiri pale kuingia kaswali, kuoga pale tena karaha, fa innahu makruhun ni karaha. Hakahu sahibu Fathil Allam, amesimulia haya yule mwenye kitabu cha Fathul Allam. Walakin almu'tamadu adamu karaha, lakini kauli yenye kutegemewa sio karaha. Huyu mwenye Fathul Allam kasema ni karaha. Fathul Allam sharh bisharh Murshid al-Anam, kitabu cha sharh yake Murshid al-Anam fi fiqhi ala madhhabi sadati Shafi'iyya, katika fiqhi ya madhhabi ya mabwana kishafia, li Sheikh Muhammad bin Abdullah bin Abdul Latif Al-Jardani rahmatullah alayhi. Tayib, hadha ma yataallaqu bisabqi al-ma'i ila jawfi min al-udhuni wakadhalika aidan min ad-duburi au ghairi dhalika min al-manafidhi al-ukhra. Haya ni ambayo yanafungamana kwa alotangulia, kwa yanafungamana kwa kutangulia maji mtu akampenya kuingia ndani ya mwili wake katika masikio na vile vile basi katika tundu nyingine, njia ya nyuma na njia nyingine zilizokuwa ziko wazi katika mwili wa binadamu. Tumesema tu katika malaika hizi tundu za malaika za mwilini, masamu hizi mtu kana anajipaka mafuta haidhuru, au mtu kajipaka wanja kwenye macho yake, kuna wanja ule wa penseli, kuna wanja wa kuchovya maji maji, pia haidhuru. Hadha shartu thalithu, na hii sharti ya tatu, antakuna hadhihi alainu, kuwa hichi kitu tasilu ila jawfi, kinaingia ndani, kinafika ndani, min manfadhi maftuhin fathan khalqiyan, katika tundu zilo wazi, tundu ambayo kimaumbile tu kama mwanzo tundu iko wazi, au fathan mustahdathan, au tundu imekuja kuzuka kwa ajili ya mambo aliyompata binadamu, kama mtu mwingine apati choo akatobolewa njia moja, au mtu anataka kuingizwa chakula, mishipa ya pumzi, mara nyingine mtu anatobolewa, kuna sallallahu alafia, tundu kama hizo zikapenya vitu, ndio anasema au mustahdath, ikipita kitu kiingia ndani, somo itakuwa imebatilika. Tayib, ashartu rabi, sharti ya nne, al-amdu, kukusudia maksudi. Wadhalika, na hilo, an takuna hadhihi al-ainu tasilu ila al-jawfi min manfadhi maftuhin khalqiya au mustahdathan amdan, ni kuwa kile kitu kimefikia ndani ya mwili wa binadamu kwenye tundu zilizokuwa wazi, tundu iliyokuwa wazi ya maumbile tu kama mwanzo, tundu iko wazi, sikio, mdomo, pua na tundu nyingine basi, au mustahdathan, au tundu kama hiyo mfano uliosema mtu katobolewa kwa sababu ya magonjwa ndani ya kwenye tumbo lake au kwenye koo huku. Ama idha wasalat tilka al-ainu ila jawfika nisyanan, ama kikifikiria kitu kama hicho tunachokizungumza kikaingia ndani ya mwili wako ndani, kwa kuwa wewe umesahau, fala yadhuru liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haidhuru kwa neno lake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kasema nini sallam, man akala nasiyan wa huwa saimun falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Anasema yoyote aliyekula hali ya kuwa mwenye kusahau na filhali yeye ni mwenye kufunga, basi aitimize saumu yake. Hakika si lingine, Mwenyezi Mungu ndiye aliyemlisha na ndiye aliyemnywesha. Saumu haikubatilika. Na ukishagutuka au mtu akikugutua, wewe mbona kula umefunga, basi kilichoko mdomoni lazima ukiteme na usikutue. Hapo ndio itakuwa saumu yako iko. Lakini baada ya kushagutuka au mtu amekugutua, ukiendelea ukasema basi ile kwa mdomoni namalizia, itakuwa saumu yako umeharibu. Au kawa wewe umemaliza huna kitu mdomoni, lakini hujasukutua, sasa kuna chembe chembe zimebaki, athari ya chakula, ukameza, saumu yako imeharibika.
Natakiwa usikutue. Naam. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine, dhakara fiha shurba, ametaja kunywa. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama qala, amesema idha nasiya, mtu akisahau, fa akala, akala, wa shariba, na akanywa, falyutimma samahu, atimize mtu saumu yake. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, hakika si lingine amemlisha yeye na amemnywesha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya kwanza ile kaipokea Imam Bukhari, na hadithi ya pili kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim, zote zinatokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Faman akala, basi aliyekula, au shariba, au amekunywa, nasiyan, hali kuwa mwenye kusahau, fa innahu yajibu alayhi al-imsaku, ni wajibu yeye kwanza kujizuilia asiendelee kula akishapugutuka. Walistimraru fi sawmi, na kuendelea katika saumu. Wala yajibu alayhi alqada, lakini kulipa kwake si lazima. Haya maneno yapo, wa huwa madhhabu aljumhuri, nayo ndio madhhabu ya jumhuri ulama, maana jumhuri ulama, maana ulama walio wengi. Wadhahaba ilayhi Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Imam Shafi'i na Imam Ahmad, kauli yao ndio hiyo. Mtu aliyekula kisha akagutuka kwamba yeye yumo ndani ya saumu, atajizuilia na saumu yake itabaki vile vile na wala si wajibu kulipa. Lakini waqala al-Imamu Malik, Imamu Malik amesema yajibu alayhi al-qada, ni wajibu juu yake kulipa. Imamu Malik anasema wajibu mtu alipe. Kwenye dhehebu ya Imam Malik kuna mikazo, lazima alipe. Kwetu sisi ni hao waliosema kina Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi, kina Imamu Ahmad. Anasema angalia katika Al-Mabsut Lisarkhasi, Ashatu Ibn Abidin, Al-Umm cha Imamu Shafi, Al-Muhadhab, Al-Insaf, Sharh Zarkashi ala Matn Al-Kharqi. Haya, na katika kauli ya Imamu Malik kusema kwamba ni wajibu alipe. Imamu Malik anasema ni wajibu alipe hata kama kasahau kula kwake na kujizuia, atajizuia. Anasema angalia, undhuru Al-Kafi fi fiqh ahli Madina, angalia katika kitabu hicho Al-Kafi katika ambayo inazungumzia fiqh ya ahli Madina, Al-Qawanin al-Fiqhiyya, Mawahib al-Jalil, vyote hivi ni vitabu vya madhehebu ya Imamu Malik rahmatullah alayhim ajmain. Haya, ashartu alkhamisu, sharti ya tano, an takuna hadhihi al-ain, kuwa hichi kitu chenye kuingia ndani ya mwili wa binadamu, min ayani dunia, vio katika vitu vya dunia, sio vitu vya akhera. Wanazuoni tupeleka mbali sasa. Kharaja bidhalika, Habib Salim Shatur rahmatullah alayhi, kharaja bidhalika ma law kanat min ayani aljanna, imetoka hiyo leo ingekuwa katika vyakula vya peponi. Ina maana nini? Kikiingia kitu ndani katika vyakula vya peponi, saumu iko, ndio maana yake. Wala yataata, anasema nambari moja, nambari mbili, anasema maneno haya yapo katika kitabu cha Sharwani, alotea sherehe ya letea sherehe anasema la haula.
Naam, sio katika vitu vya peponi. Anasema kharaja min dhalika ma law kanat min ayani janna, imetoka hiyo kwa sababu anasema sharti ya tano inatakiwa vitu vyo katika hivi vitu vya kidunia, sio katika vitu vimetoka, chakula kimetoka wapi? Kimetoka peponi. Nitakusema sio chakula kimetoka Dubai. Sio chakula kimetoka peponi. Anasema Hashatu Sharwani, Bughyatu Mustarshidin, Hashatu Shabra Milisi ala wazni Adra Irisi, kama tulivyoambia mashaikh zetu, ili jina la Sheikh Ali Ash-Shabra Milisi nasoma kama katika mizani ya Adra Irisi. Anafahamu tena atajua nini kama bwana Adra Irisi. Haya, alafu anasema kwa hivyo sio katika vyakula vya peponi. Alafu anasema wala yataata fi dunya ayatanawala insanu shay'un min ayani janna, wala imkiniki hapa duniani mtu tena apate kitu katika vitu vya peponi. Hapa duniani hapa mtu aseme leo nipata zabibu za peponi, kaota yule kuota inawezekana, akiota kama kala yuko peponi anakula kheri ndoto hizo. Lakini hivi hivi tu basi sasa mimi leo nimekula vyote matunda kutoka peponi nimekula, itakuwa nasema hapa wala tata haimkiniki fi dunia, duniani ayatanawala insanu shay'an min ayani janna, katika vitu vya peponi apate, illa idha kana dhalika mu'jizatan linabiyin au karamatan liwali, ile itakapokuwa hilo ni muujiza kwa mtume wa Mwenyezi Mungu au karama kwa wali. Inawezekana miujiza au karama. Qala ta'ala fi surati al-Maida, Mwenyezi Mungu amesema katika surati al-Maida, a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryama hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas samaa. Banu Israila wa hawariyin, wale wanafunzi wa Nabiiullah Isa ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wasalam, hawariyun wale walimwambia Sayyidina Isa alayhi salam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas samaa, hivi anaweza bwana wako kuteremshia sisi chakula kutoka mbinguni? Hadhi almaida min aljanna, chakula hichi kimekuja kutoka peponi. Tumezungumza nyuma kule manna wa salwa. Nazala min aljannati ila dunya binafsi alqur'ani, kimeteremka kutoka peponi kuja duniani kwa nafsi ya Qur'ani, imesimulia habari hizo. Ama ghairu hadha, amesokwa hii, falam yathbut bidalili, havithubutu kwa dalili. Au sijui kwa kusudia falam yathbut illa bidalili, hapa nasfa iko hivi, falam yathbut bidalili, haithubutu kwa dalili. Allahumma an takuna karamatan karamatu liwali, iwe ikiwa ila ikiwa ni karama kwa wali. Lianna alladhi yaf'alu alkaramata laysa alwaliyu, ama yule anayefanya kwa ajili ya makarama si mwenyewe yule wali anapofanya. Wa innama Allahu huwa alladhi yaf'aluha, ni ile karama huwa ni Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya. Wali kama yeye kitu kinafanyika tu kwake, watu wanaona huyu bwana si kama mambo ya Mtume sallam alipoomba dua kupasuka kwa mwezi, mnyama ule kumsemesha, vijiwe kumsabihi Mwenyezi Mungu kwenye kiganja chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji chombo kidogo tu maziwa ndani ya kopo amekunywa wale ahli sufa wote, kila mmoja sio kanywa kutabaruku kama mtu anavyogewa maji ya Zamzam, sisi tunavyogeana mtu kutoka safari, kila mmoja akanywa maziwa akashiba. Naam, basi na vyakula kwenye nyumba ya Jabir bin Abdullah Ansari radhiallahu anhuma, yeye na mkewe radhiallahu anha walimkaribisha Mtume baada ya kumuona ana njaa kubwa katika wakati wa kuchimbua lile shimbo la Khandaq. Wakamuona bwana Jabir Mtume ana njaa sallallahu alaihi wasallam, akaenda nyumbani kusema, je, kuna chakula? Mkewe akamwambia hapa kuna chakula cha watu kama 4 5 tu. Kwa hivyo mwambie huyu bwana sallallahu alaihi wasallam achukue na watu wawili watatu waje. Akitahamaki yule mke wa bwana Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiallahu anhum, anaona msururu wa maswahaba wote wale walikuwa kwenye wale wanaochimbua handaki wanakuja zao kwenye nyumba yao. Wakakaa pembeni, anamwambia mumewe, anamwambia mimi nimekwambia nini wewe? Mbona unakuja msafara wote na chakula hichi kidogo? Anambia mimi nimemwambia huyu bwana Mtume za salam kwamba chukua watu wawili watatu mpaka watano, lakini naona kachukua msafara wote, wakatulia kimya.
Akaja mwenyewe Mtume sallam akafanya mambo yake, kulikuwa kunapikwa mchuzi jikoni, akaushughulikia yeye, kwa kuna choma mikate, ile mikate akashughulikia yeye pale isichomwe mpaka kwamba afanye mambo yake, ili mradi chakula kilikuwa waliona wao kina Jabiri na mkewe radhiallahu anhu kwamba cha kutosha watu watano, chakula kikaliwa na jeshi lote, kila mmoja akala na kushiba, huku mikate inachomwa, huku mchuzi unapakuliwa kwenye jungu. Kundi baada ya kundi linaingia ndani ya nyumba, wanakula, wakimalizika wanatoka, wanaingia wengine, wakimalizika wale wengine, mpaka wakamalizika wote, na chakula kikabaki vile vile. Na wao ndani ya nyumba kina bwana Jabir wakala, kikabaki sijui tena na majirani na wao wakafarajika, mgeni aje na mwenyeji apone. Hiyo ndio hali ya miujiza. Kwa hivyo miujiza ni Mwenyezi Mungu ndo anayefanya bwana. Sasa mtu akiambiwa Sheikh fulani, mtu fulani ana makarama, sema mambo yao hayo yanaanza. Makarama yapo bwana, afanyaye makarama ni Mwenyezi Mungu. Miujiza ni Mwenyezi Mungu, si mtume mwenyewe kafanya ile miujiza, ni Mwenyezi Mungu ndiye anafanya miujiza. Na karama ndio hivyo hivyo. Ukiambiwa karama wewe kubali tu, salimu amri. Bora mtu awe mtu wa kweli basi, asiwe mtu mwanga wala mchawi akakufanyia mambo alafu akwambia makarama. Kwa hivyo fa idha kana duauhu mustajab, ikiwa mtu dua yake inajibiwa, wa talaba min Allah subhanahu an yunzila lahu shay'un faajaba duahu, akamtaka Mwenyezi Mungu amshushie jambo fulani kama hivyo, na Mwenyezi Mungu akamjibu dua yake, fallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza jua kila kitu. Allahu huwa alladhi ala kulli shay'in qadir, karudia tena Mwenyezi Mungu yeye ndiye jua kila kitu mweza. Walaysa alwaliyu, wala hakuwa ni wali. Fakullu karamati alawliya wa mu'jizati alanbiya, fakullu karamati alawliya wa mu'jizati alanbiya min fi'li llahi la min fi'li alanbiya wala min fi'li alawliya. Makarama yote yanayofanywa na mawalii, miujiza yote waliofanya mitume alayhi salatu wasalam, na makarama waliofanya hawa mawalii rahmatullah alayhim, haya yote ni kitendo chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si wao. Walakin min fi'li llahi. Wao ni wewe Mtume sana mkachukua vijiwe katika vita akatupia. Mwenyezi Mungu amesema nini? Wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Hukutupa wewe wakati ulipotupa, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiye alotupa. Kijiwe liko ndani ya kiganja hichi kimoja, warushie jeshi zima lile limepata limaathiri. Uone wewe kama kwamba ni mambo makubwa hayo. Kwa hivyo hiyo ni miujiza yake, ni Mwenyezi Mungu ndiye alofanyia hivyo. Walakin min fi'lillahi wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu jua kila kitu ni mweza. Faman alladhi amila alkarama hal alwaliyu am huwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nani aliyefanya karama, ni wali au ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Aljawabu, jawabu, la shakka annahu Allah fa'alaha, hakika yeye ni Mwenyezi Mungu aliyofanya karama. Ama nabiyu, ama mtume, au alwaliyu au walii, fa innama, hakika si lingine, hum wao min ibadillahi, wao ni unatokana na waja Mwenyezi Mungu. Fa idha kana Allahu ala kulli shay'in qadir, itakapokuwa Mwenyezi Mungu yeye jua kila kitu ni mweza, wa huwa yujibu da'wata man da'ahu, Mwenyezi Mungu anajibu dua la yule ambaye aliyemuomba. Fala gharabata hina idhin, basi hakuna tena kwamba kuna jambo la kigeni hapo mtu akashangaa akasema imekuwaje? Hakuna. Ikiwa Mwenyezi Mungu anamjibu mtu dua yake na huyu kaomba, basi usishangae, hakuna jambo la kigeni. Shangae ni jambo kwamba limekuwa hivi. Usishangae kwamba huyu imekuwaje, imekuwa jambo haiwezekani. Haiwezekani jambo lishafanyika, unasema haiwezekani. Ashartu sadis, sharti ya sita, min shuruti, katika sharti za kukubalika ili mtu awe amefungua, antasila hadhihi alainu ila jawfi bil ikhtiyari, hichi kitu kiingia ndani ya mwili wake mtu kwa khiari, yani an yakhudha al-insanu bimahdhi ikhtiyari ghaira mukrahin, ni kuchukua mtu hichi kitu kwa hiari yake, akatia mdomoni au akatia sehemu nyingine ya kutia kwa hiari yake mwenyewe kafanya. Naam, kafanya kwa hiari yake, pasina kwamba kutendeshwa nguvu, hakutendeshwa nguvu, kwa hiari yake, hapo saumu itabatilika. Kinyume chake akija katendeshwa nguvu, saumu haitobatilika. Na vipi kutendeshwa nguvu? Kuna inakuja mbele darasa yake muhimu, na tuijue hiyo vipi mtu anatendeshwa nguvu, na ikiwa zimekamilika sharti zake itakuwa hakufungua. Tutakuja kuondokea nayo kesho inshallah taala, ambacho kichwa cha habari Man ukriha ala al-akli washarabi, yule ambaye ametendeshwa nguvu kula na kunywa, jua kula na kunywa, kukutana na jambazi, mbia wewe leo mtu dhalim, nataka ule ndani ya mchana huu wa Ramadhani, ule au unywe, ukitofanya hivyo mimi nitakufanya jambo kadha kadha kadha. Basi ina masharti yake mpaka ikubalike, iwe kweli wewe umetendeshwa nguvu. Kuna masharti yake, masharti ya huyu mukrih mwenye kutendesha nguvu, na kuna masharti ya mukrah huyo mwenye kutendeshwa nguvu. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea na maudhui hayo. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.